Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Sport, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, juu ya taarifa yao kuhusiana kuweza kushusha nyota mpya kabisa kwenye kikosi chao, akiweza kuja kuliongoza safu ile ya ushambuliaji ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Nani huyo ambaye ameweza kusajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba kwa siku ya leo? Utakwenda kujua hapa kila kitu ambacho kinachoendelea. Simba hawajaamua kukaa kinyonge, wameamua kuweza kujibu mapigo baada ya kuweza kukamilisha sajili hii kubwa. Ni nani huyo? Utakwenda kujua hapa kwa sababu taarifa kamili ya kile ambacho kimetokea niko nacho hapa, rekodi za mchezaji, mshahara wake ambao anakuja kuupokea ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, sign on fee ambayo amepewa kwenye kikosi cha Simba. Yote haya utakwenda kuyajua kwa sababu niko hapa kuweza kukuhabarisha kile ambacho kimeweza kujiri. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Bongo Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, wakiwa na mwendelezo ambao wanahitaji kuweza kuendelea na project yao ile ambao walianzisha ya kujenga timu. Sasa wanaamini kwamba timu wamepata, kinachosubiriwa kwa sasa ni kuanza rasmi kuweza kuyanyakua mataji ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na kombe la FA, yani nazungumzia CRDB, ili kuweza kurudisha ufalme wao. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club, unafahamu ya kwamba hivi karibuni imekuwa ikiweza kutangaza kuweza kuachana na baadhi ya nyota wake kwenye kikosi chao, ikiwa lengo kuu ni kuweza kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi, ambapo inaelezwa kwamba usajili mkubwa unasimamiwa chini ya kocha mkuu Fadlu Davids. Unaambiwa katika miaka yote ya Simba Sport Club, huu ndio mwaka ambao kocha ameachiwa timu aitengeneze yeye mwenyewe pasipo kuweza kuingiliwa na watu wengine. Yaani kwamba kocha akihitaji ampate mchezaji fulani, basi uongozi kazi yake ni kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anapatikana, tofauti na ile ya kwamba kocha anakuja. Kwa mfano kocha wa Young Africans ambaye bado hajatambulishwa anakuja na kikuta kikosi tayari kimeshaweza kuandaliwa, yeye ni kazi yake ni kuweza kuleta mifumo na kuweza kuisimamia timu. Sasa kwa Simba haiko hivyo kwa sasa, kocha Fadlu ndiye ambaye anaamua nani amlete na nani asimlete. Sasa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuweza kusikiliza mapendekezo ya mwalimu kocha Fadlu Davids juu ya kuweza kusajili mshambuliaji mwingine hatari wa kimataifa ambaye atakuja kuweza kuongeza chachu ya ushindani katika eneo la ushambuliaji. Kumbuka kwamba safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba haijawa bora kwa kiasi kile ambacho Simba wanakihitaji, hivyo basi wameamua kushusha nyota mkubwa kabisa. Nazungumzia si mwingine bali ni Paciência Mabululu, miongoni mwa nyota ambao wanakipiga katika ligi ya Libya pale, ambapo umeweza kushuhudia pia jina lake likitajwa sana kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa inaelezwa kwamba Mabululu ametua Tanzania kwa ajili ya kuja kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambavyo inaelezwa kwamba taarifa anakuja kusaini mkataba wa miaka 2 wenye kipengele cha kuongeza mwaka mmoja, ambapo inaeleza kwamba sign on fee yake, yani ada ya usajili, huenda inakadiriwa kufikia milioni 800 ambao klabu ya soka ya Simba itapaswa kuweza kulipa kwa Paciência Mabululu ili kuweza kutua kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Simba wameamua kufanya uwekezaji mkubwa kwenye kikosi chao, kwani matarajio yao ni kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi ya ndani. Sasa taarifa ambayo ilikuwa inaelezwa kwamba kutoka kwenye Vyanzo ambapo Mabululu ambaye ni usajili mpya wa Simba Sport Club unaambiwa alipata injury na atakaa nje kwa takriban siku 15 ili kuwa sawa, ambapo inaelezwa kwamba Mabululu mara ya mwisho ambapo alicheza mechi yake kwenye klabu yake Al Tripoli, ambapo inaelezwa kwamba Mabululu katika kile ambacho kilitokea alipata majeraha, lakini siku 15 azitozuia yeye kuanza ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa sababu piga bado kuna mwezi mzima kabisa. Ukitoa siku 15 bado na siku za kupumzika na siku za kukaa vyema kabisa. Kwa hiyo watampata katika michezo yao Simba Sport Club. Naambiwa ambapo Mabululu alikuwa wastani wake amecheza michezo 80 na kufunga magoli 41. Yaani kwa wastani huo maana yake ana uwezo wa kufunga goli moja kila baada ya mechi mbili. Yaani mechi mbili atakazocheza ana uhakika wa kuweza kutupia nyavu. Unaona bana, magoli yake mengi ni ya kutumia kichwa. Kwa hiyo makipa wanaambiwa kwamba wajiandae, wakae mkao wa kula kwa sababu Mabululu anakuja kuweza kufanya kazi yake vyema kabisa. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo kile ambacho kinachoendelea, Mabululu anahakikisha kwamba analeta hali ya upambanaji kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini kile ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni ambapo kidogo kimeweza kuleta hapa, nazungumzia mushkeli, ni kuhusiana na story kuhusiana na Musa Bala Conte, miongoni mwa wachezaji ambao awali klabu ya soka ya Simba ilionyesha nia ya kuweza kuwahitaji nyota huyo. Sasa Ahmed Ally ameweza kuwapa neno mashabiki wa klabu ya Simba mara baada ya kuonekana kukosa usajili huo kutokana na mambo ambayo kidogo yanayoendelea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa ameamua kuweza kuweka wazi juu ya kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuendelea kwa Musa Bala Conte juu ya kusajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans badala ya Simba Sport Club. Ameandika msemaji wa Simba Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram na anasema ya kwamba wana Simba, hakuna sababu ya kujisikia unyonge na wala tusijitie pressure. Hii siyo hadithi ya sizitaki mbichi hizi, bali uhalisia wa jambo lenyewe liko hivi. Kwenye ripoti ya makocha huwa kuna orodha ya majina mengi ya wachezaji wanaopendekezwa. Ni kweli jina la mchezaji huyo lilikuwa kwenye orodha ya kocha wetu kama yalivyokuwa majina mengine Afrika nzima. Wakati tunashiriki mashindano ya kimataifa, kila mchezaji mzuri mwalimu aliorozesha jina lake na baadaye kuyapanga kulingana na ubora wa wachezaji husika. Bahati mbaya au nzuri, katika majina yote pendekezwa, jina la mchezaji huyu ndio limekuwa maarufu baada ya kuzungumzwa sana kwenye mitandao. Umaarufu huo ukapelekea interest ya vyombo vya habari na kuteka hisia za mashabiki. Lakini kiufundi hakuna tulichopoteza, kwa sababu kwenye orodha yetu wapo wachezaji bora sana kwenye eneo hilo, tena waliopendekezwa na mwalimu mwenyewe ambao ni chaguo la kwanza, la pili na la tatu. Tusiteteleke, ngome yetu ya usajili haijatikiswa hata kidogo. Muda wa utambulisho mtanielewa, na kazi watakazofanya mtafurahi na mtakubali, ameandika. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Ahmed Ally akiendelea kuwapa moyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye usajili. Weka maoni yako hapo chini katika upande.